Na taarifa kuhusiana na elimu ambapo huku ahadi ya elimu bila malipo nchini ikizidi kupigiwa upatu kwenye manifesto za vyama vikuu vya kisiasa, shule moja katika eneo la Rabai, kaunti ya Kilifi haijafaulu kupata hata shilingi kufadhili mpango huo licha ya kuwa na jukumu la kukimu mahitaji ya wanafunzi 350. Mwanahabari Francis Ontomwa alizuru shule hiyo.
Milango ya shule ya msingi ya Boheka-Rabai ilifunguliwa yapata miongo miwili iliyopita. Shule hii kwa mara ya kwanza ikisajiliwa na serikali mwaka 2014. Mandhari duni yanayokukaribisha shuleni humu bila shaka hayakuachi na shaka kuwa kuna mengi yaliyoenda segemnege. Tangu serikali ilipoanzisha elimu ya bure, hata shilingi moja haijaingia shuleni humu. Shule hii ikiwa na idadi ya wanafunzi zaidi ya 350. Afisi ya mwalimu mkuu Kibumu Msinda ni nyumba hii yenye paa la makuti na ambayo huenda ikaanguka wakati wowote.
I was in Jogoo House presenting the documents for FPE. To my surprise, up to date, I have not received that money. Even after going back to Jogoo House to remind them, I have not received the money yet. So I'm running the school through struggle. Sometimes I'm forced even to use my own money to buy some pieces of chalk for the school.
Mwalimu mkuu Kibumu Msindi anasema kuwa wamekuwa wakitegemea fedha wanazolipa mitihani wazazi kuendesha shughuli za shule, na sasa serikali ikiwa imesitisha mpango huu, hali inakuwa si hali. Kwa kukosa kupata fedha za elimu ya bure, imebidi sasa shule ya Boheka iweze kujisitiri katika jumba hili ambalo wikendi ni kanisa la ACK Boyani, suala ambalo linaletwa na changamoto ya kukosa kuafikiwa kwa ahadi hiyo. Ameandika barua kadha wa kadha kutaka serikali kuingilia kati, lakini hili bado halijazaa matunda.
To be honest, the only little fund that we are collecting in the school is exam money that help us to do the cluster exam. So anything that remains from that money is the one we use to buy pieces of chalk and other small learning material that can be bought with that little money.
Mwakilishi mkuu wa Wizara ya Elimu ukanda wa Pwani Abdul Kadir Kike anadai kuwa hili vilevile limemchenga, asielewe kulikoni.
Registration, but registration they got 2014, I was told.
Yes. Yes.
So then after that, I don't know what happened. Even the minister, it is surprising. I want to find out.
Okay.
I want to handle with the ministry. I want to find out what the issue.
Okay, sir.
Yeah, I'll follow up, inshallah.
All right. All right. Okay.
Make sure watapata, inshallah.
Okay.
Basi je, ni nani anayehusika na madhila ya shule ya Boheka?
Haijawahi ingia. Tuliambiwa tufungue account, tulishafungua account na hizo account tangu tuzifungue last year mpaka kufikia saa hii hakuna hata ndururu imeingia hapo.
Oh, welcome. Oh, welcome.
Historia ya elimu ya bure nchini inarudi nyuma takriban miongo minne ilipozinduliwa kwa mara ya kwanza, kampeni za kisiasa sasa zikiwa zimenoga, labda kurunzi sasa igeuzwe kutoka kwa ahadi hadi kwa utekelezaji mahususi. Francis Ontomwa, KTN News, Rabai.